Sharifu.
Embe mleu.
Jamaa, tuseme kwa makini.
Mbio mbio.
Tunapochanga kwenye harusi tunachokwenda kula ni vitu viwili tofauti.
Siwezi kuchanga shilingi 100,000 nikaenda kula shilingi 4,000 msi.
Hicho kitu sio sawa perfect msi. Yaani hivi, unachanga milioni 10 unakwenda kula milioni 2.5 msi.
Embe. Pesa inabakia tunataka uturudishie pale hesabu tugawane msi.
Na tukisema hivi msi, alafu sasa vinywaji vinachokimfuata bwana harusi ukimuuliza, anakwambia eti mshatumia pesa nyingi, umetumia pesa nyingi sipi msi.
Sasa angalizo ni kwamba Meku, ukitwalika kwenye sherehe walikuwa wote tunakuja kila mtu na panga lake kiunoni.
Mweleze. Ndio. Na kitu cha pili, tutakuja na kalkuleta kupiga mahesabu tulichokula msi.
Tutamkamata mwanakamati yule mkuu wao, tunaendelea nyuma ya ukumbi, tunapigania hesabu kitu kimoja baada ya kingine.
Si ndio?
Tutahesabu chupa zote za kwenye kreti na kujua mchele ulipikwa kiasi gani na kuku kiasi gani.
Ndio. Si ndio? Alafu kitu kingine tutakachokueleza hivi msi.
Embe.
Baada ya hapo kama tulichanga milioni 10 tukala milioni 3 msi.
Tunataka milioni 7 yetu tupige mahesabu tugawane kilichobaki msi.
Si ndio?
Embe.
Tutakwenda pasu kwa pasu msi.
Habari ndio hiyo.
Maana haiwezekani sisi tuchange pesa msi bwana harusi aende akanufaika. Haki ya Mungu tutakulia hapo msi.
Tutafute mtaji na michango yetu wao.
Si ndio?
Embe.
Lanye.